Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Kila baada ya mwezi mmoja, wafanyabiashara wa kutoka maeneo mbalimbali ya mjini hufika katika gulio hili la Mlowa, lengo likiwa ni kuwasogezea huduma ya manunuzi wakazi wa maeneo yanayopatikana mbali na mjini.
Wanatangaza, wanasema hivi, wanatoa elimu kuwa wakija watu wa mnada kataeni kwenda mnadani kwa sababu wanawaleteni corona. Kwa hiyo kila tukienda huko tunashindwa kufanya biashara. Watendaji ndio wanaowatangazia wananchi kwa wasije mnadani watapata ugonjwa wa corona.
Sasa hivi biashara, wafanyabiashara wakubwa wanasema hawafati nje, kwa hiyo wanauza zilizokuwepo. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo, hali ni ngumu. Wao wenyewe wanatupandishia bei, yaani bei tulikuwa tunanunua 300,000, sasa hivi imefika mpaka 400,000 na kidogo, kwa sababu wanasema yeye haendi China, haendi Marekani, haendi wapi kuleta mzigo. Bei la nguo mitumba.
Wafanyabiashara wanasema hali ya biashara kwa sasa ni ngumu kulingana na baadhi ya wakazi wa vijijini kutokufika katika magulio ya minada kwa hofu ya kuambukizwa virusi vya ugonjwa wa korona.
Kwa hali iliyoko kwa kweli sasa hivi ni hali mbaya sana kibiashara. Kwa hiyo toka ilivyoingia ugonjwa wa corona tunapata shida katika maisha yetu. Kwa hiyo asilimia kubwa kijijini wateja hawaji.
Hawaji kwa nini?
Hawaji, wanazuiliwa na viongozi wao kwamba kuna ugonjwa wa corona, watu wa mjini tunaita wa corona.
Biashara imekuwa ngumu kwa vijijini, yaani wana hofu, elimu hawajaipokea vizuri. Nafikiri wapate elimu ili waweze kuwa wanatusapoti.
Kwa hiyo unataka kusema hawaji kwenye minada?
Wanakuja wengine wanaogopa. Wengine wanaogopa, wanakuja wachache.
Biashara kwa kweli sasa hivi ni ngumu kwa sababu watu wanaogopa ugonjwa uliopo. Kwa hiyo hali imekuwa ngumu, watu hatupati riziki kama zamani. Kwa hiyo tuna maisha magumu kwa sababu watu wanaogopa. Kama vijiji vingine tukienda wanatukatalia kabisa. Wanatuogopa si watu wa mjini, wanasema tuna corona.
Pia baadhi ya wakazi wa kata ya Mlowa waliofika katika gulio hili wanaonekana kutokuwa na elimu sahihi ya ugonjwa wa korona, kwani licha ya kuwa katika mkusanyiko huu lakini hawana barakoa za kujikinga na virusi vya COVID-19.
Kwa sababu tunajua kuwa sema hivi, yani huo ugonjwa wa barakoa, ugonjwa wa corona upo sehemu nyingine, mara nasikia Iringa mjini, lakini kwa huku si vijijini haupo.
Kwa nini hujavaa barakoa?
Bado hajatuletea.
Unategemea kina nani wakuletee?
Uongozi.
Kwa hiyo wasipokuletea
sasa tutafanyaje? Hatuna ujanja kwenda kuchukua.
Barakoa ziko ofisini pale.
Kwa hiyo kwenye msongamano wa watu kama hivi uvai kwa ajili ya joto?
Ilikuwa ni joto kidogo, tulikuwa tumetoa, tulikuwa tunakula chakula.
Viongozi wanaliona tatizo hili la kutokuvaliwa kwa barakoa, na hapa wanawaeleza wakazi wa Mlowa kutokupuuzia elimu ya namna ya kujikinga na korona.
Wanasema ni heri kinga kuliko tiba. Kwa hiyo sisi ni vyema tukajikinga kwa kuvaa barakoa, kwa kunawa mikono, kwa kunywa juisi ya limau. Juisi ya limau kwa kujifukiza. Kuna majani ambayo mtu unaweza kukajifukiza mambo yakaendelea.
Na cha msingi mno tunawaambia wazidi kumuomba Mungu huku wakiendelea kuchapa kazi, kwa sababu kazi ndio itakayowanusuru na janga hili la corona. Wakilala tu kwa vyovyote vile watakufa kwa njaa, na hata kama watakuwa wamekoswa na corona.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.